Uwanjani ndio kucheza mpira.
Eh. Cheza mpira? Wewe cheza namba ngapi?
Tatu.
Namba 3. Unataka kuwa kama nani katika ligi?
Stefani.
Nani?
Stefani.
Sasa Stefano anacheza namba 3.
10.
10. Wewe sio unataka kuwa namba 3. Wewe timu gani?
Yanga.
Yanga. Mchezaji gani Yanga unamkubali?
Stefani.
Stefani. Kwa nini?
Stefani. Yani Stefani ka Stefani. Yani Stefani yule akikamata mpira anatanguliza mbele. Yani siku ilicheza Yanga na Azam, ila Yanga alipigwa goli mbili. Goli la pili lilikuwa goli la offside. Na lile goli la offside ndio Faisali kaja kufunga, afu kaomba wananchi msamaha. Ila lile goli lilikuwa la nini? La offside.
Kwa ile game ulichukuliaje?
Ile game sana ilikasirika. Goli la offside. Diarra mzembe kapiga tobo. Oh, mimi ndo Djigui Diarra daga mishale. Sisi wananchi sio kufungwa mbili. Hatujawahi kufunga hata na timu moja. Sisi kama Yanga, Mwenyezi Mungu tunaombea hii mechi ya taifa hii. Naombea Yanga sana washinde na atoboe.
Mechi
Mechi hii hapa.
ya nani?
Hii mechi sijui ya nani?
Mamelodi.
Mamelodi eh.
Wewe mechi ukiangalia Yanga na Mamelodi unaionaje?
Naona ngumu ngumu kidogo.
Ugumu kwa wapi?
Mamelodi wale waangalie kwa makini wale. Ukiwachekea chekea na kufunga wale. Wale Mamelodi bwana sio kuwachekea. Ukiwachekea wakishakupiga 1, 2, 3, 4 hadi 5. Mamelodi sio kuwachekea.
Mchezaji gani wa Mamelodi hatari unamwogopa?
Wale wote tu ndugu yangu tuwaogope wote. Yaani wale wote tuwaogope.
Yanga anashinda ngapi game?
Mimi naona hii Yanga kama hajatoboa kweli hii Yanga hii. Sijui. Anaojua Mwenyezi Mungu.
Mchezaji gani unatabiri atafunga Yanga?
Aziz Ki.
Mwingine?
Pacome.
Na Pacome. Game ya Simba vipi unaiona, unaitabiri vipi ya Simba ukiangalia Simba na Ahly?
Mimi naona Simba na Ahly pale Kaswa atashinda nani? Pacome tena. Kaso Kibodi au nani? Au Chama.
Au Chama. Ila Simba anashinda.
Mimi naombea tu Simba washinde.
Kwa nini Simba anaombea shinda wakati wa Yanga?
Yaani wale Simba ni watani, yaani tunaombea tu washinde. Ila na sisi Simba tuombe tushinde. Wale Simba ni watani, tuseme ni watani wetu, tunawachekea. Siku Simba waje sijui turudiane Simba na Yanga. Tunapiga 5.
Wewe jina lako nani?
Samili Kichuya.
AKA Kwa nini unajiita Kichuya wakati shabiki wa Yanga Kichuya alikuwa mchezaji wa Simba?
Yaani zamani kwa namkubali sana Kichuya, kwa namkubali. Asa na siku niko napiga kopo, sio? Kichuya, Kichuya, Kichuya. Yaani ile nikapiga kopo, ile kopo nikalikanyaga. Nilikanyaga kavunjika mguu. Nilivyovunjika mguu mpaka mguu, mkono, nikapeleka hospitali pale, nikaanza kumkubali Kichuya nini. Kusema mbona Kichuya na yoyote, nikasema tu nihamie Yanga. Nimehamia Yanga, pesa hizi hapa.
Pesa ziko wapi?
Pesa na ikawa ni akaunti.
Kuna account wewe?
Nimefunguliwa.
Kwa hiyo pesa anakupa nani?
Yaani nikishapewa pesa kule afu nazipitisha moja moja kwenye akaunti.
Pesa anakupa nani?
Nani? Nini lio rahisi ni sawa Yanga.
Anakupa pesa. Kwa hiyo unasoma?
Yeah.
Darasa la ngapi?
La pili.
Shule gani?
Magurumbasi.
Nyumbani unakaa na nani?
Baba na mama.
Baba na mama. Wanapenda ucheze mpira?
Mama anapenda ila baba anakataa.
Kwa nini?
Ambia wewe nitavunjika mkono. Kaambia baba, iko ndo kipaji changu. Siwezi kuacha kipaji cha mpira. Mimi mwenyewe natumia mguu wa kushoto. Mguu wa kushoto nishakuvunjika. Sasa nikopo yani kuvunjika kwa kocha. Yani nakimbia na mpira, nikimbia na mpira. Sasa mwenzangu nikaanza kukimbia. Yeye kuja kwa kasi. Sasa mimi nikasimama na mpira. Nikamgeuza, nikamgeuza. Sasa ile ninavyomgeuza, sasa kipa anakuja na mchezaji wa nyuma anakuja. Nilipigwa shuti hilo, mguu ulivunjika.
Sawa, Yanga inaenda kucheza. Neno lako lolote ambalo unapenda kuwafikishia wachezaji wa Yanga na viongozi wa Yanga kuelekea hiyo mechi, una ushauri gani wewe kama Kichuya?
Mimi naomba wananchi, naombea Yanga ashinde 5. Wakishashinda magoli 5, Mungu akinijalia nikitoboa nikiwa rais, Yanga napa milioni 10.
Mbona kwa milioni 10?
Naombea Mungu nikiwa mkubwa au nikiwa rais, nikisoma nikikazania, Yanga anakuja kuwapa milioni 5.
Kwa milioni 5 milioni 10 sasa?
Milioni 5.
Za nini?
Za ushindi.
Wa mechi hii yani. Yaani ukiwa mkubwa unajua kwa milioni 5 za mechi hii. Au sio? Basi fresh mwanangu.
Sawa sana.
Kichuya anachanganya mafanyi.